Kwanza kuhusu mashauri ya nje, kama alivyoeleza mwanasheria mkuu wa serikali, toka kuundwa kwa ofisi ya wakili mkuu wa serikali mafanikio yetu yamekuwa makubwa, na ndani ya wiki mbili zilizopita, na waliosoma gazeti la Citizen juzi, tumeweza kushinda kesi ya Valambia ambayo alikuwa anadai mabilioni ya fedha benki ya Tanzania. Lakini kama alivyoeleza mwanasheria mkuu wa serikali, katika kesi ya Sterling Construction, kwanza kampuni hii sio ya Canada kama ilivyoandikwa katika hotuba ya kambi ya upinzani. Kampuni hii ni ya Uingereza, na kabla ya hapo ilikuwa ni kampuni ya Italy ambayo deni lake lilinunuliwa na kampuni ya Uingereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuwa tumefanya maelewano yote, wao wenyewe kampuni ya Sterling Construction Company waliomba the Supreme Court of Quebec kiwango cha fedha walicholipwa na ile hukumu iwe siri. Kwa maagizo ya kwamba hukumu ile na kiasi cha fedha kilicholipwa iwe siri hayakuwa maombi ya Tanzania, yalikuwa ni maombi ya kampuni ya Sterling Construction Company ya Uingereza, na ilikubaliwa na Supreme Court of Quebec, na sisi kuyaweka hadharani itakuwa ni contempt of court, lakini pia itakuwa ni kuvunjwa uungwana wa maelewano. Na niseme walitueleza wazi kwamba mnafanya makosa makubwa sana mara nyingine mnapoyaweka mambo haya wazi, kwa sababu mna kesi na watu wengine, na si ajabu wakijua kiwango ambacho nyinyi mmetupa na wao wanaweza wakakidai au kikaleta maswali mengi. Kwa hiyo swala hilo ni wazi kabisa, ni maombi ya Sterling, na uzuri hukumu ya jaji wa Canada ambaye kwanza alianza kwa kutupa pole ya askari wetu kule Kongo kuuawa, alieleza wazi. Kwa hiyo sio serikali ya Tanzania, ni Sterling Quebec, lakini kiwango kilicholipwa siku wakikubali taarifa hiyo iwe wazi ni kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la uteuzi wa majaji, ningependa swala hili nieleze kabisa. Majaji wote walioteuliwa wameteuliwa na Mheshimiwa Rais kwa ushauri wa Judicial Service Commission. Nami nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kukupongeza sana wewe ulipokuwa mwanasheria mkuu wa serikali mwaka 2000 na mwaka 2005 ulileta mabadiliko ndani ya bunge hili ambayo moja yalipanua na kuongeza diversity ya wajumbe wa Judicial Service Commission. Mheshimiwa Mwenyekiti, unakumbuka kabla ya wewe kuleta mabadiliko hayo ya katiba, Judicial Service Commission ilikuwa na watu wachache na wote walitoka katika muhimili wa mahakama, lakini ni wewe mwaka 2000 mara ya kwanza na 2005 mara ya pili uliyefanya mabadiliko makubwa kuishauri serikali kufanya hivyo, ikiwa ni pamoja na kuboresha haki za binadamu. Wewe ukiwa mwanasheria mkuu wa serikali ulileta mabadiliko hapa bungeni ambayo yaliondoa clawback clauses zote. Sisi ndio katiba pekee katika bara la Afrika inapokuja kwenye haki za binadamu haina clawback clauses. Someni ya Kenya, someni ya Uganda, someni ya Zambia, someni ya Zimbabwe, someni ya nchi nyingi. Lakini hiyo ni kazi aliifanya Mheshimiwa Andrew John Chenge 2005 akiwa mwanasheria mkuu wa serikali. Na ndio maana daima nabeba katiba hii ambayo mwisho hapa AJ Chenge mwanasheria mkuu wa serikali ndio aliingiza haya mabadiliko. Wako watu wa umri mdogo humu wanapapukia mambo wasiyoyajua. Wangejua tulikotoka, wangejua tulipofika. Kwa hiyo ni jukumu letu hawa walio wadogo tuwakumbushe tulikotoka. Na ndio maana katiba hii, Mheshimiwa Chenge, wewe ni miongoni mwa watu ulioisaidia Judicial Service Commission. Na kwa sababu hiyo basi uteuzi wa majaji umebadilika. Leo hii majaji hawatoki katika muhimili wa mahakama tu, wanatoka kwenye vyuo vikuu, wanatoka kwa mawakili binafsi, na huo upanuzi wa aina ya majaji wanaoingia imeongeza ubora wa hukumu, lakini pia imeongeza ubora wa utendaji katika mahakama zetu. Na Mheshimiwa Rais kwa kutumia mamlaka yake ndani ya ibara ya 109 ibara ndogo ya 7 na ya 8 hatoi fadhila, anateua watu wenye sifa na sababu za kuteuliwa kuwa majaji baada ya kuwa amependekezewa na tume ya mahakama. Kwa hiyo nitaka nisisitize, Rais hatoi zawadi katika kuteua majaji. Na mimi narudia tena kwa ndugu zangu, hakuna kazi ambayo naiogopa, na tuwaombee sana kama majaji. Na mkitaka kujua ugumu wa kazi ya kuwa jaji, kaisomeni Zaburi ya 15 na baada ya hapo mwisome Zaburi ya 51 na Zaburi ya 32. Mkizisoma zaburi hizo tatu za toba katika kipindi hiki cha Kwaresma, Mtawaombea sana majaji. Si kazi ya kukurupukia, ni kazi ya kumwombea mtu huyu aliyepewa, kwa sababu amechukua kazi ambayo ni ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yeye pekee ndio hakimu wa kweli, wengine wote wanajitahidi kufanya hivyo. Kwa hiyo si kazi yetu kuendelea kuwabeza, na ndio maana naunga mkono nchi nyingine ambazo mambo ya mahakama hayajadiliwi kabisa katika mbunge. Sisi tumeruhusu kujadili mambo hayo, lakini tuyajadili kwa hekima, tuyajadili kwa kiasi, tuyajadili kwa saburi, lakini kwa unyenyekevu mkubwa, maana hatupo katika viatu vya watu hao. Jingine ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti ningependa kulizungumzia ni swala ya sheria ya ndoa. Sio kweli kwamba sheria ya ndoa ya Tanzania ya mwaka 71 ni sheria kandamizi, ni sheria ya kimapinduzi. Narudia tena, sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ni sheria ya kimapinduzi, na nchi nyingine mpaka leo zimeshindwa kutunga sheria ya aina hii. Kwa hiyo tusichukulie swala moja tu la umri wa mtu kuoa au kuolewa likawa ndio kigezo cha kusema sheria hii ni kandamizi. Na hata hilo swala la umri wa mtu kuoa au kuolewa, mtu akikisoma kwa makini kifungu hicho hakizungumzii msichana tu, bali pia kinazungumzia mvulana. Kwa hiyo ndani ya sheria yetu wako wavulana wanaoweza kuoa chini ya umri mdogo. Soma kile kifungu vizuri, kinasema either parties or one of them, either parties or one of them. Na sheria hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sheria ya kimapinduzi kwa sababu ndio sheria ya kwanza mwaka 71 iliyowakomboa wanawake wa Tanzania, hasa wenye ajira, sasa kuweza kwenda kufanya kazi eneo lolote la Tanzania na kupanda vyeo, kwa sababu kabla ya hapo sheria tuliyoachiwa na Waingereza ilikuwa mwanamke lazima akae mahali alipo mmewe, na hilo liliwanyima wanawake fursa. Kama kina Dr. Christine Shengoma asingeweza kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa akamwacha Profesa Morogoro, ilikuwa lazima akae Morogoro. Na nisimtolee mfano yeye, nitolee mfano sasa mwingine, kwa sababu sheria kabla ya mwaka 71 cohabitation maana yake ilikuwa lazima siku zote mlale kwenye chumba kimoja. Lakini leo chini ya sheria hii cohabitation ni pamoja na WhatsApp, ni pamoja na simu, na hilo limewakomboa wanawake wa Tanzania kuweza kwenda kufanya kazi maeneo mbalimbali ya nchi. Ni makosa kuita sheria ya namna hiyo ni sheria kandamizi. Pili, sheria ya kwanza katika bara la Afrika iliyotambua kwamba mwanamke aliyeolewa anaweza akamiliki mali kwa jina lake. Someni sheria za nchi nyingine, hata Uingereza, hata Ujerumani. Imewachukua miaka mingi mwanamke ndani ya ndoa kuruhusiwa kumiliki mali kwa jina lake. Alimiliki mali kwa jina la mmewe au kwa jina la baba yake. Sisi tuliosoma nje tulishangaa kwamba mwanafunzi wa kike Ujerumani hawezi kupanga chumba mpaka baba yake atie saini ya ile fomu. Hapa wana saini tu. Tulishangaa kujua kwamba wanawake wa Ulaya wenye sifa sawa na kazi sawa wanalipwa mshahara kidogo kuliko wanaume, eti tu ndani ya mwezi kuna siku ambazo hazieleweki kwao. Hoja kama hiyo huwezi kuileta hapa. Huwezi kuileta hapa kwamba kuna siku ambazo mwanamke haeleweki na hivyo alipwe mshahara mdogo. Mpaka leo ziko hicho nchi Ulaya. Kwa hiyo kuna mambo ambayo sheria hii imeyafanya makubwa ambayo ni vizuri tuyaelewe. Kuhusu umri wa mtoto kuolewa, hili swala ni swala very sensitive. Tukitaka tuliibue tutagombana humu. Uingereza yenyewe mpaka leo umri wa mtoto kuolewa wa kike ni miaka 16. Lakini leo wasichana wengi Uingereza hawaolewi na miaka 16 kwa sababu ya fursa mbalimbali za elimu na mwamko. Lakini mpaka leo ukienda kwenye sheria ya kanisa Katoliki, kwenye canon law, canon namba 1083 inasema wazi kabisa umri wa msichana kuolewa ni miaka 14, wa mvulana kuoa ni miaka 16. Na hii sio mimi, hii ni canon law ya kanisa Katoliki ambayo ndani ya vitabu iko wazi. Kwa hiyo kwa kanisa Katoliki binti anaweza kuolewa na miaka 14, mvulana miaka 16, ingawa mamlaka za kidunia zilipo zimeruhusiwa kubadili, lakini mpaka leo canon law haijabadilishwa. Kifungu cha 1068 na kifungu cha 1071 ambacho kilitolewa na Baba Mtakatifu Paulo wa Sita. Lakini sitaki kwenda kwenye mifano ambayo daima tumependa kuitoa ya dini ya Kiislamu, lakini hata huko kwa madhehebu ya Shafi ni miaka 15, Kwa madhehebu ya Hanbal ni miaka 15, kwa madhehebu ya Malik ni miaka 17, kwa madhehebu ya Hanafi ni miaka 12 kwa mvulana, miaka 9 kwa msichana, na kwa madhehebu ya Jafari au Shia ni miaka 15 na 9. Tusiende kwenye mjadala huo, tuache sheria ilivyo na busara itawale. Kwenda kwenye haya tutaingia kwenye mambo ambayo si vizuri kuyaingia kwa sasa, lakini nirudie nieleze, sheria ya ndoa ya mwaka 71 tofauti na ilivyoelezwa ni sheria ya kimapinduzi iliyokuja kwa wakati muafaka na unaostahili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa pia nieleze kuhusu haki za binadamu kwa kifupi. Tumetoka kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu Geneva mwezi Februari. Tumetoa maelezo kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, na baada ya maelezo ya Tanzania, Kamishina wa Haki za Binadamu wa Umoja wa Mataifa kwa kinywa chake ametupongeza kwa utekelezaji mkubwa wa haki za binadamu katika eneo la elimu, eneo la afya, eneo la maji,
Alright. Na kuongezea muda kidogo, Profesa.
ndio, na eneo la maji. Moja, na tuliungwa mkono na nchi zote za Afrika. Sisi ndio tunaongoza kwa idadi kubwa ya magazeti ambayo yanatoka kila siku ya aina zote, na tunamshukuru Mungu kwamba sio sisi tuliyoyabeba magazeti hayo kuyapeleka Geneva. Tulikuta Umoja wa Mataifa wanayo magazeti hayo ambao wao wenyewe wameyanunua, na walishangaa kabisa tuna uhuru mkubwa wa hata magazeti ya risasi, yani wanaojimwaga yapo kwa sababu ni diversity, ya muziki yapo, na magazeti ambayo ni very critical yapo. Lakini pia sisi ndio nchi ya kwanza ambayo magazeti mengi ni magazeti binafsi. Magazeti ya serikali ni mawili tu, Daily News na Habari Leo. Lakini magazeti mengine yapo katika vituo vya redio. Sisi ndio wenye vituo vya redio vingi kuliko vyote, vituo vya redio vingi, na kwenye vituo vya redio huingilii, vingi vinaeleza mambo ya chini. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa umetuondoa katika tuhuma hizo ambazo watu walizipigia kelele. Tumechukuliwa kuwa ni nchi ya mfano kwa sababu katika Universal Declaration of Human Rights haijapanga haki. Civil and political rights, economic and social rights ziko sawa, na sisi tunaongoza katika economic and social rights, sio tu Afrika, lakini pia katika bara la Afrika na Asia. Yako maeneo ya kufanyiwa kazi, na hayo maeneo ya kufanyiwa kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, yanafanyiwa kazi na mahakama. Mwaka huu na mwaka uliopita mahakama za Tanzania zimetoa landmark decisions. Moja on private investment, judgment ya Court of Appeal kuhusu kesi ya Tigo ambayo watu wengi hawajaisoma, ambapo mahakama ya rufaa tena hukumu ya Jaji Mkuu Juma imereaffirm the right to private property. Na kesi hii haikuwa dhidi ya serikali, ilikuwa kesi ya mfanyabiashara mmoja tapeli aliyetaka kuidhulumu Tigo share zake. Mwaka jana, mahakama ya rufaa imetoa hukumu muhimu sana inayoeleza wazi kabisa mipaka ya DPP katika kutekeleza majukumu yake na kumpa mwongozo. Mwaka huu Mahakama Kuu imetoa mwongozo katika utoaji wa bail. Sasa mara nyingi watu tunataka majibu ya mkato badala ya kutaka process ya mahakama iende, na baada ya hapo mahakama itoe mwongozo. Na baada ya kuwaeleza kamishna wa Umoja wa Mataifa kuhusu mambo hayo na kumkabidhi zile judgment, alisema judgment hizi zinafaa zitangazwe dunia nzima, jinsi ambavyo mahakama za Tanzania ziko mbali katika kufafanua na kusimamia haki za binadamu.
Asante sasa.
Asante ndugu mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.